Hapa na sehemu ambayo kunafanyika activities nyingi. Nazungumza na wadau ya Young Africans hapo kutupa maoni yao kwenye kile ambacho wamekiona kwenye mchezo wa leo. Bana, karibu sana, kuna vingi vya kuzungumza na kujifunza pia kwenye hichi ambacho nakwenda kukijenga. God Yanga.
Mambo vipi? Kwema sana alhamdulillah. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Kombe lingine ambalo tunalihitaji kweli kwa udi na uvumba, CRDB Bank Federation Cup ambalo kwa mara ya kwanza limeingia kwa ardhi ya Tanzania, CRDB wakiwa wadhamini wakubwa na sisi kama klabu kubwa kutoka Tanzania ambayo tunahitaji mafanikio ya kuwa klabu ya kwanza kubeba kombe la CRDB, tukiwa wa kwanza kama ambavyo tumebeba kombe la NBC Premier League.
Nye shughuli zenu za kwanza kwanza.
Si wa kwanza alafu tunakuwa na mengi. Yaani wa kwanza alafu tuna mengi. Sisi usitufananishe na wale Tatu Juma Mgunda. Unajua Tatu Juma Mgunda? Yaani kuna timu iko nafasi ya tatu, jina lake ni Tatu na alafu jina la mbele ni Juma Mgunda. Yaani wao wakiwa na shida ndio wanamkumbuka yule Juma Mgunda, lakini hawakumbuki kwamba labda wanatakiwa kutafuta kocha mwingine ambao wanaweza kaanza naye msimu. Kaka, hii Yanga tunamaliza msimu tukiwa na makombe mawili na yule tulikuwa tunamsaka atakwambia Alwatan.
Sawa bana, mimi hapa nataka mnisaidie wote.
Si nikisema mimi nitakuwa na atasema Alwatan.
Leo Ihefu waliwapa kazi na jukwani iliwatetemesha.
Haijatupa kazi, umeelewa vizuri. Yaani sisi tulikuwa tunacheza, yani Yanga ikicheza, yani unajua itashinda, lakini muda ndio kwa nini? Yaani kitu kazi kwa tupa tunaangalia muda unaenda mara tupate goli. Ndio, lakini sio timu kutusumbua.
Na pale refa alivyoongeza 30
Sisi pamoja wamecheza vizuri, Diarra kapata shida.
hapa
Diarra alikuwa relax. Wale walikuwa wamepaki. Walikuwa wamefanyaje?
mpaka
Wamepaki. Ukiona Gamondi anajua mpira. Gamondi leo amebadilika, kuna kitu kifaa cha hatari sana hapa.
sana.
Akamwacha Aucho ndo kacheza namba 8 leo. Alafu Mudathiri akafaja akashuka. Umeona shule ufanyika wapishana. Umeona kazi aliyofanya Mudathiri leo? Kazi kafanya huyu Mudathiri. Sema tu kwa sababu anatoka Zanzibar. Lakini huyu Mudathiri angetoka tu hapa, angetoka hapa hata wapi?
Well done.
Angetoka hata Zambia. Habari zake zingekuwa ni kubwa sana. Watanzania tupende vya kwetu. Mudathiri anacheza mpira mkubwa sana jamani. Lakini hamtaki kumpa sifa. Kuna wachezaji hapo mmetoa sio watu wa Jobe, si nini, si Katope wamekuja wa ajabu ajabu tu.
Nini Njombe?
Nyinyi mnawapa sifa.
Njombe nini?
Magoli ya mnawapa nini? Mnawapa sifa. Fomu aliyokuwa na huyu hapa. Aliokuwa na nani? Mudathiri haya. Leo ndio yeye kaamua. Huyu mchezo kwa nani? Mudathiri kauamua yeye. Aziz Ki kidogo fatigue. Kwa sababu mechi back to back hakuwa sawa.
Hakuwa sawa leo.
Fatigue na nini? Ana kama fatigue hakuwa sawa. Lakini mchezaji mkubwa unamuona katika wakati
Wakati mgumu.
mgumu. Utamuona mchezaji mkubwa. Ndio maana leo Gamondi toka anapiga kelele. Kwa nini Gamondi anamwacha Aziz Ki? Kamtoa Msonda, watu wakasema kamtoa Max Nzengeli, akajua Aziz Ki ni mchezaji mkubwa. Saa yote anafanyaje?
Anaamua.
Saa yote anaamua, ndio maana kilichotokea pale. Dakika ambazo mwelewa muongeze extra time, Aziz Ki ameamua mchezo.
Hapo hapo ilivyotangazwa ni extra time, sio penalty. Mmeshangilia sana.
Sasa ni kwa sababu ya fitness level ya wachezaji
Penalty mlikuwa mnaziogopa?
Hakuna tunachogopa.
wetu. Hapana, yani Yanga sisi tunaburudika ikicheza. Sisi hatutaki ushindi wa mezani. Wa mezani tulikuwa tumesikitika sisi kwa penalti. Ingekuwa kinyonge. Sisi tunataka dakika ngapi? Tunataka sisi tushinde dakika 90 muongeze dakika 30. Ndio maana zivyoongea tukashakufaje kwa sababu fitness level yetu iko juu sana. Ndio maana watu wanashangilia.
Hivyo unafikiri ingekuwa Tatu Mgunda?
Lakini kuna timu ingeweza dakika hata 5 napiga kelele. Lakini sisi tuko vizuri sana. Nasema hivi, Azamu walikuwa nalialia. Lakini nawaambia Azamu, mlima wa Buibui hakuwa anaweza kuupanda isipokuwa mwenyewe, kwa sababu ndio wachukue hiyo.
Mlima Buibui
Hakuna anaweza kuupanda isipokuwa mwenyewe Buibui, kwa sababu ndio kafanyaje?
ndo kautengeneza.
Kautengeneza. Sasa watulie, chukua hiyo. Wanataka na maanisha nini? Tarehe 2 nitakuja kuifafanua.
Wewe
Kuna mdau kule ameniambia ile tawi lao hii Ihefu.
lipi? Hadi kama hili tawi letu basi ile kula saba ni tawi letu zaidi.
Yani Simba.
Kama EF ni tawi letu, basi aliyekula saba ndo tawi letu kubwa zaidi kuliko matawi yote nchi hii. Sisi hao wajeuri kweli kweli.
Yanga, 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 Yanga bingwa mara 35.
Bingwa.
Amezungumza na nyie. Wakati ambapo mechi inaendelea, Ihefu analeta upinzani, jukwani mlikuwa mnaogopa?
Hapana, sababu tuna confidence. Tulikuwa tunajua lazima tuwakande. Kama unajua utatoa, unasumbua nini? Usisumbue mahakama wakati hukumu bado ipo.
Kwa hiyo mechi ya kisasi Manyara, Azam lazima tumkande, tumshindilie, hatumwachi salama.
Amefurahi kukutana na Azam FC finali.
Tena huyo ndo tunamtaka, maana tuna kisasi naye.
Huyo huyo.
Huyo huyo Bablai, huyo huyo.
Huyo nani?
Huyo Azamu. Azamu tunamtaka tukamkande. Huyo huyo.
Bana, hongereni sana.
Asante sana.
Sana, tuwe imani tukapumzike.
Inshallah. Haya.